Nashukuru wa Baraza la Michezo na mpo kwa sababu ukiita marathon sio marathon ya Kikwere sio pale Wakwere na Wazigua wamekaa wanasema hii ndio marathon, kumbe ni kutoka pale mpaka hapa tu. Maana kwetu kule najua mtu anakuambia nimelima sana mwaka huu nina heka, lakini sasa ukienda ukipima hiyo anaita heka nika eneo kadogo kwa sababu ya vipimo. Kwa hiyo nafurahi kwamba Baraza la Michezo mnahusika, mtapima marathon kama vile inavyostahili kuwa. Nafurahi kwamba na wenyewe wenye hospitali wapo, wanaovihitaji wanavijua, na DMO ameeleza vizuri zaidi vinavyohitajika. Mimi nitumie nafasi hii kutoa wito tu. Kwanza kuwashukuru wale wote walioandaa hii, mbunge, DMO, mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri, viongozi wetu wale kwa wazo hili na matayarisho ambayo wamefikia hatua iliyofikia, na kwa wale ambao wameitikia wito wameitikia wito wa halmashauri ya Chalinze kuhusu hospitali yao mahitaji yake, kwamba maana mnapiga kilio nyikani, lakini kwenye kilio nyikani isiwe ni mwangu tu, sio, lakini bahati nzuri wamepiga kilio nyikani na kama watu wamepokea kile kilio, wamesema tutaandaa. Na hiyo mimi natumia nafasi hii nikushukuruni sana kuandaa. Na mimi ahadi yangu tu ni kwamba naomba afya yangu iwe nzuri tu. Naomba afya nzuri, nimejiandaa kushiriki kwa kweli. Nashiriki nyingi, nashiriki nyingi hapa Dar es Salaam, kama ninavyosema siku inayofuata ninayo ya Moi, alafu kuna nyingine tena inakuja, nayo ya kiwango ya chuo kikuu. Nashiriki nyingi lakini hii sasa ni ya kule kule kwetu kule. Hii sasa imefika mahali pake kabisa. Kabisa, hii imefika mahali pake kabisa, kama vile ambavyo nachangia kwa wengine, basi na pia tumepata fursa ya kuchangia na kwangu. Kwa hiyo nafurahi kwamba ninapochangia kwangu wako wenzetu wengi wako tayari kuja kutuunga mkono. Basi niwashukuru kwa niaba ya wananchi wenzangu wa jimbo la Chalinze, kwa sababu kule ile hospitali ni ya wote. Alafu ile hospitali sasa imeshafika mahali inaaminiwa. Nikienda pale, nikipita pale kama ninavyosema kila siku napita hospitali. Namuuliza mama, unatokea wapi? Sasa mimi natoka Ngerengere. Sasa Ngerengere, maana Ngerengere sasa wilaya ya Morogoro vijijini. Mimi natokea wapi? Natokea Magindu, Morogoro vijijini. Wengine natokea wapi? Natokea huko ni mbali. Unaona? Sasa ile imekuwa kama vile ni hospitali ambayo na ikijengwa ikafikia uwezo mkubwa zaidi, itakuwa ni hospitali tu ya eneo lile lote, na hilo wala sio tatizo. Wewe DMO hawezi kusema watu wengine wa wilaya nyingine mimi siwahudumii. Sema hii ni hospitali. Pesa zile imechangiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya Watanzania. Kwa ajili ya Watanzania. Tena majuzi hapa nilikuwa na wataalamu tulikuwa tunazungumza nao juu ya kusaidia kuijengea ile hospitali uwezo mkubwa sasa wa kushughulikia watu wanaopata mivunjiko wa mifupa. Kuijengea uwezo mkubwa wa mifupa kwa sababu wako watu pale. Kuna siku pale emergency inajaa watu kabisa kwa sababu ajali inapotokea barabarani huko. Lakini sio hivyo tu. Pale bahati nzuri TASAF ametusaidia kujenga mortuary pale. Kulikuwa hakuna. Sasa mortuary ina majokofu 12, 12. Lakini kuna siku yalijaa yote yale. Kuna siku yalijaa yote yale na maiti zikawa sasa zinalazwa chini. Ndio maana tunasema hata pale, hata kwenye hiyo mortuary pia kinahitaji kuexpand. Kwa sababu sio maana ile sio ya kijiji wala sio ya wilaya ile. Kwa sababu ndio hospitali kama nilivyosema, ukitoka Segera kule mpaka unafika Kibaha ndio hospitali pekee iliyokuwepo pale. Kwa hiyo watu wanapata ajali nyingi wanakwenda pale. Kwa hiyo wanasema kuna siku ndio wanasema kuna siku inajaa kabisa na mochwari na majokofu yale 12 yamejaa yote na watu bado wapo. Sasa zinapotokea ajali zile barabarani. Kwa hiyo bado mahitaji pale ni makubwa ya kuendelea kuimarisha hospitali ile ili iweze kuweza kuhudumia. Lakini jambo hili ni kubwa, mimi limefurahi sana na kushukuru sana mratibu. Wewe mtu mwema bwana. Wewe unatokea wapi? Uko hapa Dar es Salaam. Sasa unaona, toka Dar es Salaam lakini amejali kule. Wewe bwana unatokea wapi?
Mimi natokea Mwanza.
Mwanza, Ngosha mtani wetu tunaona. Lakini watani hawa ni wajibu wao. Tukiwa na shida tunawapa, na tukiwa msukuma tunampa anawatumikia. Kwa hiyo tunashukuru sana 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 sana. Hata huyu bwana anatokea Iringa huyu. Yuko pale DMO anasaidia. Choba anatokea Masasi huko. Ndio hivyo. Sasa ningesema tu Wakwere tupo sijui. Tungependa kutafuta ganga kienyeji. Wakupiga ramli na matunguli. Maana hatukubahatika kusoma sana wengi. Lakini kwa sababu ya taifa hili tunanufaika wote. Tunanufaika wote. Na Wakwere waliosoma na wako kwingine huko wanahudumia. Kwa hiyo basi jamani, mimi nawashukuruni sana na waandishi wa habari nawashukuruni sana, tusaidieni kuendelea kutangaza. Mtangaze watu waje kujitokeza kwa wingi. Nimefurahi waliposema kwamba kutakuwa na nyama choma. Sasa watu wakikesha anachoma nyama asubuhi. Amenifurahisha kweli. Anasema kutakuwa na nyama choma. Sasa piga nyama choma na vinywaji. Si kama saa 12 watakuwa tayari kukimbia. Kijiji chetu kidogo bwana, lakini Chalinze pakubwa. Wanaweza kupata Chalinze wakalala wakaja kuwahi pale. Mkiweta pale Msoga pale. Itabidi tu wakeshe pale pale kiwanjani. Sijui kama asubuhi wataamka. Wataweza kukimbia saa 12. Labda mtengeneze mahema na magodoro. Lakini mimi nimefurahi sana, nimepata faraja kwamba jambo hili linafanyika pale pale kijijini kusaidia mahitaji yapo kwa kweli. Mahitaji yapo. Kama nilivyosema, kuna vitu vingi nimekuwa nasaidia. Nimekuwa nasaidia wakati mwingine natafuta fedha kwa watu, tunanunua kifaa hiki tunapeleka, tunapeleka. Kwa sababu ni hospitali inayoendelea kujengwa. Naendelea kujengwa, na wakati mwingine bajeti ya serikali sasa hivi focus yake kubwa iko kwenye kujenga.